Siku hizi nishakuwa bogus. Yaani mimi sieleweki, si ndio?
Ndio, ndio.
Angalia nitakuja kufanya kitu kibaya siku moja utakuja kusikia.
Kila siku kelele, kila siku kelele, wameanza tena hawa sasa.
Sasa wewe kabla ya kunifanya leo nataka
Wameanza tena. Oh, oh, brother vipi? Oh, brother vipi? Ah, tulia kwanza bana.
Vipi wewe? Vipi vipi?
Hivi, oh, vipi?
Nini sasa?
Ah.
Sasa kumbe nini?
Oh.
Oh babu.
Sikiliza, oh.
Waelewa basi.
Sikiliza kwanza brother, sikiliza kwa makini. Sikiliza, wewe ni mtu mzima bana. Tumekuchoka kila siku kelele brother, huyu ni mwanamke.
Wewe nani wewe?
Afu mbona kama vile brother wewe ni mtu mzima lakini hauna akili.
Wasikiza bro.
Ah,
Unifundishe jinsi.
huyu mwanaume hajielewi, yani kuacha hela
tumekuchoka mwanangu wewe. Ah.
Sasa bado unaongea.
ya matumizi tu hapana.
Sikiliza kwanza. Sikiliza brother, nikwambie kitu kimoja sawa? Maisha sasa hivi sio kupigana na mke wako. Mkae chini uongee na mke wako. Yaani kila siku nyumba ni wewe tu, kila siku nyumba ni wewe tu. Hivi brother wewe ni nani?
Sasa kumbe nini? Wewe unataka nini kwanza?
Afu mbona mimi mara kibao
Hajielewi nini ni mwanaume.
Hapo oh, sikia.
nakusaidia? Mbona mara kibao nakusaidia?
Tuheshimiane basi, unisaidia nini wewe?
Afu kumbe ni mshamba wewe, ni mshamba.
Umenisaidia nini? Oh kaka sikiza.
Yaani unakaa na mtoto wa mtu kila siku unamtesa, unamtesa, unamtesa brother. Vipi shida nini?
Unasikia bro?
Afu ngoja nikwambie.
Huu ni mji wangu kaka.
Sasa ni mji wako wewe, lakini sasa sio kumpiga mke wako.
Oh, huu ni mji wangu, hebu tembea basi.
Tumekuchoka kila siku.
Tembea basi.
Mji wapi?
Sio nitembee. Oh.
Mji wapi wakati
Oh. Nisikize brother. Umelianzisha wewe mwenyewe. Nitalimaliza. Alafu nisikize kwa makini. Mimi ndio Master B. Nitakufanya kitu ambacho hujawahi kuona katika maishani mwako. Nitakata kichwa chako, nitatembea nacho, nitakiweka mfukoni kama pochi.
Sikiza nikwambie.
Umeingia pabaya kwenye 18 za wabaya.
Nisikize nikwambie. Usione mwembamba wa reli, treni inapita. Bro, sikuogopi hizo rasta wala hizi nyama nyama nyama.
Ah, uniogope brother, uniogope eti?
Unasikia? Naweza nikazifumua fumua.
Nisikize kwa makini sasa.
Ila nikwambie kitu kimoja.
Mimi ni mtu mbaya sana.
Umenikuta hapa kwangu.
bana, wewe usikalie makelele, nataka hela ya matumizi kwanza.
Shem.
Kwa leo
Sikiza kwanza Shem.
Shemeji atoe kwanza hela ya matumizi, maana huyu ni mjinga huyu mwanaume huyu.
nitakuacha.
Umelianzisha utalimaliza mwenyewe. Na nisikize kwa makini. Usipokuwa makini, huyo mke wako atakuacha. Tumia akili. Nafanya mbinu zozote, badilika. Usipobadilika, dunia utaiona chungu.
Bro.
Mimi naondoka.
Jione kwanza mwanaume suruali kuacha hela ya matumizi hamna.
Afu mimi nakushangaa. Hivi Shem, na wewe una akili kabisa, unakaa kila siku na mtu kama yule. Hivyo hivi akili yako Shem haina akili.
Sasa mimi nifanyeje kwa mfano? Nifanyeje mimi?
Kwani huwezi kuachana naye? Wanaume ni wengi. Eh? Hivi hebu angalia, kila siku anakupiga wewe, kila siku anakupiga wewe. Watu hatulali katika hii nyumba. Au unafurahia maugomvi kila siku, kila siku maugomvi. Unafurahia, si ndio hivyo?
Sasa mimi nampenda. Hata kama hivyo mimi nikitaka kumwacha leo inaniuma.
Ah. Sikiza nikwambie, acha upumbavu na upuuzi. Siku utapoingia jela hautakaa uamini. Kwa sababu ya kitu hichi kimoja. Tumia akili sana. Maisha yako ni thamani sana kuliko ugomvi. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Bora uishi na mtu ambaye yani katika furaha ya maisha ni maskini, mtu hana pesa, afu bado unamlelea, bado anakupiga. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi hili swala story angalia. Huyu mshenzi huyu nitakuja nimfanyie kitu ambacho atakaoamini hata we mwenyewe utakuja ushangae. Mimi naondoka. Ila utanikumbuka maneno yangu. Nitamfanyia kitu ambacho hata mwenyewe utakuja ushangae. Mimi naondoka.
Ila kweli, mbona mimi nakuwa mjinga hivi? Natakiwa nifanye kitu. Huyu mwanaume ni subiria leo akirudi tu.